Karibu United Insider tuweze kuangazia kinachoendelea kuhusu Red Devils wakati huu, lakini nakwambia huu ni msimu ambao dirisha ni gumu zaidi kwa Manchester United. Usiache kwenda mjini na twende ride usafiri wa gharama rahisi kabisa kwenye mtandao. Nenda App Store, nenda Play Store, download application yao, kisha mambo yanakuwa vizuri na request kwenda popote pale Dar es Salaam na Morogoro. Sasa taarifa kutoka kwa Ben Jacobo zinasema FC Bournemouth hawako tayari kumuuza kabisa Alex Scott katika dirisha hili. Nyota huyu amekuwa akihusishwa na Manchester pamoja na vilabu kadhaa, lakini Bournemouth wanasema wao hawatamuuza, na kwa mujibu wa Ben Jacobo wanasema klabu ya Bournemouth haitokuwa tayari kupokea ofa yoyote ile ya kuweza kumuuza kiungo wake ambao wanamuona na project ya muda mrefu, huku Bournemouth ikijiandaa kumpa mkataba mpya Alex Scott, mmoja kati ya vijana ambao wanatajwa kwamba wana ubora mkubwa wa kuweza kukua zaidi kutokana na umri wake bado mdogo. Hivyo Bournemouth hawatotaka kumuuza kabisa Alex Scott, na itakuja kama ambavyo ilitokea kwa Baleba msimu uliopita, ambako Brighton hawakuwa na plani kabisa na hawakutaka kumuuza mchezaji wao, hivyo zikaja sababu nyingi za kutaka gharama kubwa zaidi, lakini lengo ni kumbakisha mchezaji. Sasa Ben Jacob anasema japo kuwa klabu ya Bournemouth haiko tayari kumuuza Alex Scott, bado vilabu ambavyo vinamtaka ikiwemo Manchester wanaweza kwenda kujaribu kuona wanawashawishi vipi FC Bournemouth, na dau ambalo linatarajiwa kuwekwa huenda likazidi la paundi milioni 80 ambayo Manchester imekuwa inakataa kulipa madau makubwa. Lakini sasa kwa picha ilivyo katika dirisha hili la usajili, ni lazima Ineos watoboke ama waamue kutumia njia mbadala ya kutafuta wachezaji ambao sio mashuhuri kabisa, kina Mamadou Sangare na wengine ambao wanaweza kuwa sio gharama kubwa kama ambavyo walivyompata Ederson kutoka Atalanta. Hivyo Alex Scott hayuko kuuzwa na klabu yake haitakuwa tayari kumwachia kuondoka katika dirisha hili. Lakini taarifa kutoka Sky Sports linasema Manchester United inawaangazia kwa sasa Tchouameni, Nmecha pamoja na Scott ambao ndio vipaumbele katika sehemu ya kiungo, lakini anaongezeka bwana mdogo Ayyoub Bouaddi kama ongezeko la muhimu pamoja na Sander Berge. Sky Sports wanaongeza kwenye taarifa yao kwamba hawa ndio viungo ambao Manchester kwa sasa kwenye meza yao wamekaa chini na kujadili na kuamua kwamba watakwenda kuwafukuzia Tchouameni, Alex Scott, Nmecha, Ayub pamoja na Sander Berge wakiwa wanahusishwa zaidi, lakini pia kuna ongezeko la Tyler Adams kutoka FC Bournemouth. Hivyo Manchester watakwenda kujaribu kuona nani wanampata katika dirisha hili kubwa, japo Tchouameni na Alex Scott ni vipaumbele zaidi, alafu anafuata Felix Nmecha, alafu wanakuja hao wengine ambao wanahusishwa na Manchester, na hii inakuja baada ya kuzikosa targeti kubwa mbili muhimu. Ya kwanza ilikuwa ya kumkosa Elliot Anderson ambaye ameenda City, lakini wa pili alikuwa ni Mateus Fernandes. Hivyo Manchester inalazimika kubadilisha plani yake ya kusajili viungo na inabakia kwamba kiungo ndiyo kipaumbele. Taarifa nyingine leo ni kwamba kwa mujibu wa The Guardian kwamba Manchester United sasa wanashindana na klabu ya Fulham. Hii pia ni jambo ambalo linaweza ikawa ni surprise. Fulham pia wanamtaka Summerville kutoka West Ham United na wako tayari kukamilisha uhamisho wa Summerville kutoka West Ham kwenda Fulham. Na taarifa zilizopo ni kwamba mkataba wa Marcus Rashford unasababisha Manchester kushindwa kusajili winga mpya mpaka sasa, kwa sababu Rashford bado ana mkataba na Manchester wanatarajia kuondoka kwa Marcus Rashford ndipo waweze kukamilisha usajili wa winga mwingine ambaye ni Summerville. Tayari Manchester walikwisha kuiulizia klabu ya soka ya West Ham upatikanaji wa winga Summerville, hivyo Manchester watasubiri mpaka kurejea kwa Marcus Rashford na kuona timu nyingine ambayo itamchukua Marcus kuweza kwenda kuitumikia, na ndipo Manchester itakwenda kukamilisha mpango mzima wa usajili wa winga wa kushoto. Lakini kwenye taarifa ya kiungo, taarifa nyingine inatuambia kwamba usajili wa Tchouameni unaonekana bado ni mgumu sana kuweza kufanyika kwenda Manchester katika dirisha hili. Kwanza kuna mambo mawili ambayo yanasababisha usajili huu kuwa mgumu zaidi. Jambo la kwanza ni kutokana na bei ya Tchouameni karibu euro milioni 90, pauni milioni 77 ambayo Manchester bado hawatotaka kulipa gharama kubwa kama ambavyo tumekuwa tukiambiwa. Lakini jambo la pili ni msimamo wa klabu ya Real Madrid mpaka sasa. Real mpaka sasa bado hawajaamua rasmi kama watamruhusu Tchouameni Kuweza kuondoka. Hivyo ni jambo la kusubiri kuona mpaka ambako Real wanaweza kusema kwamba mchezaji huyu anaruhusiwa kuondoka. Kumekuwa na taarifa zinasema Madrid watamruhusu kuondoka, lakini bado sio rasmi, sio official kwamba Real watamruhusu. Bado ni tetesi ambazo zinaendelea kuzungumzwa katika mitandao na vyanzo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitoa tetesi nyingi za kandanda. Hivyo usajili wa Tchouameni bado ni jambo gumu pia kwa Manchester United, kama ulivyo usajili wa Alex Scott ambaye tetesi nyingi zinatuambia yeye ndio kipaumbele kikubwa cha Manchester kwa sasa, lakini kiuhalisia bado kuna ugumu kwa sababu klabu yake haiko tayari kumuuza. So hili ni dirisha ambalo bado ni gumu sana kwa Manchester United, angalau labda kwa Felix Nmecha, lakini hapo pia gharama yake ni kubwa ambayo inakaribia euro milioni 120. Jambo jingine ambalo ni gumu pia kwa Manchester kuweza kulipa euro milioni 120 kama ambavyo wamesema kwenye plani yao kwamba hawatatumia fedha nyingi katika dirisha hili kubwa la usajili. Bwana mdogo Ayyoub Bouaddi kutoka Lille pale nchini Ufaransa, naye pia gharama yake sio nyepesi. Wao pia wanataka zaidi ya euro milioni 70 kuelekea euro milioni 80. Kwa Manchester italazimika kutoboka pia kulipa hela nyingi. So dirisha bado ni liko bichi, lakini dirisha ni gumu sana. Huenda Manchester wanabidi wabadilishe plani na kuenda kutafuta nyota wengine ambao si wakubwa sana wakati na kati, ambao labda wanaweza kuwa na talent kubwa, lakini kwa hao nyota ambao wana majina makubwa bado shughuli ni pevu. Ukienda kwa Adam Wharton pia utaambiwa na Crystal Palace wanahitaji kiasi cha karibu paundi milioni 100 kwa Adam Wharton. Tayari tumeona kwa Tonali imeshindikana hivyo, imeshindikana kwa Mateus Fernandes na bado itashindikana, ilishindikana kwa Anderson Elliot. So Manchester watakuwa na wakati mgumu sana kusajili kiukweli, kwa sababu namna mambo yanavyoenda ni lazima waamue kubadilisha utaratibu na kutumia fedha, kwa sababu dirisha sio jepesi tena. Tunaweza kusema kweli thamani ya wachezaji sio hivyo, lakini dirisha ndivyo linavyotaka. Tchouameni euro milioni 90 ambao ni paundi milioni 77. Sijui unamtaka ukimtaka Alex Scott, Bournemouth wanasema hawamuuzi na hata kama wanamuuza ni 80 kwenda juu. Hivyo ni dirisha moja ambalo limechanganyikiwa sana, dirisha ambalo limechangamka, na kama Manchester inataka kurejea katika usiku mkubwa wa Ulaya kushindana katika ligi kuu msimu ujao na kupata mataji, basi lazima Manchester watoboke au watengeneze projekti mpya kama ambavyo Barca inafanya, watumie vijana wa ndani ambao watakuwa pamoja na wale waliopo, kisha watakupa jambo zuri. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, lakini tukawa tukijua dirisha bado ni gumu sana kwa Manchester United.